Comes Neves with a right-footed free kick. Yes! Ruben Neves! Ruben Neves! Ruben Neves! He lights up Molineux with a stunning curling free kick into the top corner. It's game on in the
Majibu mapigo. Faisal Salum! Ah, ah, ah. Eh, eh, eh. I, I, I. Oh, oh, oh. U, u, u. Ngapi huko? JPM anapunga mkono akwambia mpo. Wananchi wananyanyuka hapa kushangilia bao la kuongoza.
SportsInfo. Yo, what's up boys and girls? Karibu tena katika channel yako pendwa Mabibo Online TV, na ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini na alama ya kengele hapo, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Ni kipindi kirefu sana tujakutana on MIC the Comi Blesser, na leo tumekuletea segment mpya inayojulikana kwa jina la SportsInfo. Ya katika SportsInfo tutakuwa na deal na michezo yote ndani na nje ya nchi. Kwa kwanza leo tutaanzia na ndani ya Tanzania, yani means kwamba matukio yanayoendelea Tanzania, na sitakuwa peke yangu kwa sababu nipo na ndugu yangu anajulikana kwa jina la
Ya, ni mimi hapa mchambuzi wako kijana kabisa Tanzania, Shafi_tizi.
Yo Bwana Shafi, karibu sana katika studio zetu, na leo tutajaribu kuongelea swala la usajili. Vipi huko? Maana naona hali imechafuka. Kunani Tanzania?
Ya, ni kweli hali imechafuka. Wananchi wamefanya jambo lao hapo jana, wameshusha kiumbe chuma kutoka Angola kinaitwa Carlinhos, ni midfielder hatari.
Naam wananchi. Vipi uwezo wake? Maana watu wanamuongelea.
Kwa uwezo ni hatari kweli, kwa wanavyoonekana ni mzuri, anashinda magoli, anatoa assist, ni mpigaji cross mzuri, mpiga foul mzuri kabisa, na inavyoonekana Yanga wamelamba dumu.
Ndio. Sasa kabla hatujafika mbali, je, kwa mtu asiyomfahamu, hebu mpe maneno ili ajaribu kuvuta picha ni mchezaji wa aina gani?
Career yake nadhani imeanza katika klabu ya De Rwanda, ameanza kucheza pale soka la professional, amecheza kwa misimu takriban mitatu minne, na baada ya hapo mkataba ulipoisha, Interclub walitumia nguvu ya pesa wakamchukua kutoka pale wakamweka kwenye klabu yao, akacheza kwenye misimu miwili na mpaka sasa mkataba wake ulibakia miezi 11. Yanga nao wameenda kuchukua chuma kutoka Angola.
Kwa hiyo iko chuma kimetokea Angola.
Ya Angola. Na kizuri zaidi cha mashabiki wanatakiwa kujua, mashabiki wa Yanga ni mchezaji huyo ni mchezaji tegemeo kabisa timu ya taifa ya Angola.
Ya Angola. Sasa kingine labda kwa mtu asiyojua uwezo wake wa uwanjani, anacheza nafasi gani?
Ni midfielder, ni attacking midfielder, ni sio mkabaji na wala si midfielder mshambuliaji kiasi hicho, lakini ni mchezaji mwenye impact kubwa kwenye timu, na inavyoonekana hana magoli mengi, lakini magoli yake yanakuwa ni muhimu kweli kweli.
Unaweza kumfananisha mchezaji na nani?
Kwa ninavyomuona anacheza kama Super Frank Lampard yule wa zamani wa Chelsea.
Yeah. Inamaanisha kwamba anaweza kushinda magoli akiwa mbali.
Hatari, yani anaweza kupiga mashuti ya mbali kweli kweli.
Mbali na goli. Miguu yote.
Yote miwili.
Sasa kwa kuendelea tumeona mapokezi ya wanajangwani, mapokezi yalivyokuwa makubwa. Sasa kabla tujafika kwenye mapokezi, je, washamtambulisha mchezaji?
Mchezaji ametambulisha, na kinachoonekana sasa Yanga wamepata mfalme mpya inavyoonekana, kwa sababu wachezaji wote waliosajiliwa wapya, mapokezi ya huyu Carlinhos yamekuwa ni hatari zaidi kuliko wote. Na maana sasa huyu ndio atakuwa mchezaji tangu alivyoondoka Heritier Makambo, itakuwa ndio yeye amekuwa na influence kubwa zaidi kwa mashabiki kuliko mchezaji wote kwa sasa.
Tukiacha maongezi mengi, hebu ngoja kwanza tuwekee uwezo wake. Unaweza ukazungumziaje haya magoli?
Ni hatari kwa kweli, kwa sababu magoli anayoshinda na anaweza kushinda magoli ya mbali, ana mashuti, kuna magoli kadhaa kama mawili matatu hivi ya mbali, anaweza kupiga header.
Hebu ngoja kwanza tulicheki kwa mfano kama ile goli aliloshinda mbali, hebu angalia. Ni takriban kama kilomita kama mita 25 hivi kutoka langoni.
Ya, ukimwangalia kwa movement ilivyotokea kwamba alicheza na akili za mabeki wa katikati, walipanda sana, yeye aka move kidogo katikati ya uwanja, akawaachia space, yeye akapita nayo, alipita nayo mita karibu takriban 28 29 akapiga, golikipa hakuona.
Kuna wengine wanajaribu kuongea kwamba sisi klabu kubwa za Tanzania Simba na Yanga zinawasajili wachezaji kwa kutegemea video clip. Yaani tukiangalia tunaona, je, kwa washabiki, yani mashabiki wa Jangwani, unahakikishia nini kwa uwezo wa nani?
Kinachoonekana sasa ni management ya Yanga inajaribu kuja na mfumo wao mpya, kama wanavyojua tena wametoka kuungana na hao Sevilla wa La Liga. Naona mashauri yao kidogo yanakwenda vizuri, na maana hawaendi kama usajili wa msimu uliopita.
Kwamba wanatulia. Unaona wachezaji waliosajiliwa wote ni hatari. Wamesajiliwa wachezaji wawili kutoka AS Vita, Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe, ni hatari kwa sababu wameenda kuwanunua kutoka kwenye klabu. So kama zamani wanasajili kimazoea mazoea tu.
Kwa haraka haraka tu tukijaribu kuangalia sasa mapokezi, jinsi watu walivyofurika. Hebu tuangalie mapokezi yao yalikuwaje?
Kwa kweli Tanzania ni jambo la kujisifia kwa sababu mapokezi ya wale wa Kongo wawili Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe, watu walifurika pale airport, pamoja na huyu Carlinhos ndo kabisa kabisa watu wamejaa. Ina maana mpaka sasa hivi tunavyoongea huko Angola watu wanashangaa Tanzania ni nchi aina gani? Wanapenda hata kufananisha na Ulaya kwa sababu watu wanapenda mpira kwa kweli. Cha kushangaza kabisa, na hata hapo Kongo wachezaji hawakuwahi kupokelewa kwa staili ile kwa kweli. Tusubiri tu kitatokeaje uwanjani.
Hatari hatari. Kwa kuelekea wiki ya mwananchi, nasema kilele cha wiki ya mwananchi. Huo ndio ulikuwa utambulisho wa Fernandes Carlinhos. Sasa kwa haraka haraka bwana, kuna vitu vimezuka. Wananzengo wanasema kwamba bwana Fernandes hajui Kiingereza. Hebu tuambie ni kweli au kuna kitu gani hapo?
Na hiyo ndo wasiwasi wa watu wengi unapokuja kwamba mchezaji anajua lugha moja tu, lugha ya Kireno.
Kireno.
Kiingereza hafahamu vizuri, ila ni anaweza, ila sio sana, kwa sababu inavyoonekana hata kwenye utambulisho wake hapo jana kinamsumbua sumbua Kiingereza.
Lakini tuliona bwana alimezeshwa maneno ya Kiswahili. Alimezeshwa Kiswahili. Je, atashindwa kujifunza?
Anaweza kwa sababu hata hao akina Lamine Moro walikuja hapa wakiwa hawawezi kabisa Kiswahili wala Kiingereza, lakini mpaka sasa tunavyosema wanajaribu kuwasiliana, ila ni itachukua muda kidogo.
Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba wanajangwani kuelekea siku ya wananchi, kilele cha siku ya wananchi. Je, wameramba dume?
Kwa sasa tusubiri tuone uwanjani, lakini kwa namna usajili walivyofanya haswa hii wadhamini wao wa JSM, naona ni mzuri, ni usajili mzuri kwa kweli, kwa sababu hawajafanya kiholela holela.
Tumalizie kwa haraka haraka tukiongelea siku ya kilele cha mwananchi sasa. Siku ya kilele cha mwananchi tutegemee maajabu gani kutoka kwa Yanga siku ya Jumapili tarehe 30?
Kwa sasa bado tusubiri kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyosema hapa kocha bado hajaingia mchini, bado yupo nje ya nchi. Sasa tukisema tuanze kuzungumzia swala ya hiyo mechi bila kusikia maneno ya kocha, bado tutakuwa tunajidanganya. Tusubiri kocha atakachokiongea siku atakayotambulishwa. Nadhani ndio tutalizungumzia kwa undani zaidi, kwa sababu tutasikiliza na mazungumzo na conversation za kocha, tutapata mwelekeo uliokuwa mzuri zaidi bora.
Naam, naona hiyo ndo taarifa kubwa nchini kwa sababu taarifa kubwa inahusu wanajangwani. Tukiachana na soka la ndani, twende kidogo kimataifa. Kuna taarifa gani kimataifa?
Kikubwa ni kikosi cha Uingereza ambacho kocha Southgate alichokitoa hapo jana.
Ndio.
Cha kushangaza zaidi ni Harry Maguire ametolewa kwenye kikosi, na Harry Maguire inavyosemekana tatizo kubwa ni yeye amepigwa jela miezi 21.
Kwa yani ni kutokana na hizo tetesi kwamba inaonekana kuna vitu vya nje ya uwanja.
Yeah, ndio huko Ugiriki huko alifanya tukio la kama kulaghai, alitaka kumlaghai polisi, alifanya fujo, akataka kutoa rushwa. Sasa wamempiga bani jela kabisa mpaka kwa Manchester linawapata.
Ni pigo kubwa, pigo kubwa.
Lakini gumzo kubwa ni kuacha kwa captain wa Aston Villa Jack Grealish, na imezua mtafaruku mkubwa sana huko nchini Uingereza. Haijajulikana ni kwa sababu ipi kocha amemwacha mchezaji huyo.
Na tukiangalia kikosi kwa haraka haraka.
Kikosi cha kushangaza zaidi ni kuwa fullback ya kushoto hakuna. Kikosi kilichotangazwa wote wanatumia miguu ya kulia. Sasa sijajua hamna, sasa sijajua Southgate atakuwa anatumia mfumo wa aina gani.
Kwa hiyo fullback ya kushoto hamna. Na unahisi ni pengine ni selection ya mwalimu au kama kubadilisha, yani kubadilisha mfumo.
Inategemea na formation atakazotumia. Inawezekana hata Guardiola naye huwaga anatumiaga fullback za aina moja.
Kwa hiyo hutaki kumlaumu, tujue kitu gani alichokuwa amekilenga.
Tusubiri tuone. Uingereza wana mechi tarehe 5 hapo pamoja na tarehe 8. Tusubiri Septemba hapo.
Game mbili zinakuja.
Ni ile Cup of Nations Euro. Na sijajua Ole Gunnar Solskjaer atamfikiriaje kapteni wake.
Na taarifa zingine ambazo bado hatujapata uhakika 100%, tumesikia kwamba mechi ya Super Cup ambayo ni mshindi wa UEFA Champions League na mshindi wa Europa mashabiki UEFA ameruhusu mashabiki.
Ya, wameruhusu kwa asilimia 30, kwa asilimia 30 ya mashabiki wataingia viwanjani kwa kujaribu, kwa sababu bado hakuja kuwa na ule uhakika kwamba corona imeisha.
Umesikia hiyo taarifa? 100%. Na hizo ndo taarifa fupi ambazo tumekuletea siku ya leo. For more info usisahau drop ya comment nini unataka tutakuletea. Tutakuwa tunatoa shout out. Usisahau kulike, share na kusubscribe kwa sababu bila wewe sisi hatuwezi kufika mbali. It's your favorite online TV, Mabibo Online TV. Hii ndo chama la wajanja. Yo, stay blessed up. SportsInfo.